Wenye viti wa kata mbalimbali mliofika hapa, waheshimiwa madiwani kata jirani mliofika hapa, viongozi wangu ngazi ya kata,
Bendera.
wazee wetu maalumu, mashehe wetu, wachungaji wetu, maafisa wetu wa jeshi la polisi waandamizi ambao wapo katika kata yetu kwa ajili ya kusimamia ujenzi wa kituo chetu cha polisi kiongozwa na kamanda wetu Samuel, vijana wote, akina mama wote, watu wa vyombo vya habari, mziki, matangazo, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, kazi nilionayo hapa ni kuufungua mkutano huu, lakini naufungua mkutano huu ukiwa na jambo moja tu. Lakini mbunge wetu na waziri wetu tulimueleza, tukamwambia bwana, sisi mkutano wetu ni kuaga wenye viti wetu. Lakini yeye akasema mimi siwezi kufika kwenye mkutano kwa kata ninayoijua Chang'ombe ambayo nashiriki kwa mambo mengi, lazima nitasikiliza au nitapokea maswali matatu. Kwa hivyo nikuombeni mjiandae na maswali yenye tija juu ya maendeleo ya kata yetu, maswali ambayo yataleta tija. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, niseme tu kwamba sasa baada ya itifaki hii kuzingatiwa, dua zimeombwa na wachungaji wetu, mashehe zetu na viongozi wamekaa wametulia, nitamke rasmi sasa mkutano huu wa wanachama wote kata ya Chang'ombe kwa ajili ya kuwaaga na kuwashukuru ndugu zetu wenye viti wa mitaa.
Leo wenye viti wetu wanatimiza ngwe yao ya miaka 5 kwa ajili ya kujiandaa na safari mpya ya uwenyekiti wa miaka 5 mingine. Kwa hiyo hatuwaagi, tunahitimisha safari ya miaka 5 na kusikiliza walichokitekeleza kwa ufupi.
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa Mazengo, kata ya Chang'ombe. Naitwa Abdalla Mtosa, na hii ni taarifa fupi ya kazi ambazo nimeweza kuzifanya kwa muda wa miaka 5. Yahusu taarifa ya utekelezaji kazi kipindi cha miaka 5 2019 mpaka 2024. Hali ya utawala mtaa wa Mazengo imekamilika kama utaratibu wa sheria na miongozo. Mwenyekiti ni Abdalla Mtosa Ali. Wajumbe wa kwanza Andrew Matias Haule, Pascal Mwanga, Hidaya Muhamedi, Aziza Ramadhani Marenda, Fatuma Hasani Ndee na meo mtendaji wa mtaa Eunice A. Goliama. Idadi ya watu mtaa wa Mazengo. Katika mtaa wa Mazengo kulingana na sensa ya mwaka 2022 kuna wakazi 5583, wanaume 2722, wanawake 2861. Ya niliweza kuyasimamia na kuyafanya. Mojawapo, twende kwenye miradi. Miradi ya maendeleo: ujenzi wa bomba la maji taka eneo la Balozi Ibrahimu kule kusini mashariki. Kuna ujenzi wa barabara ya lami eneo la kusini magharibi. Kuna mradi wa postcard ambayo kuweka namba kwenye nyumba na kuzitambua barabara zilizopo kwenye mtaa. Mwisho kabisa, uongozi wote ofisi ya serikali ya mtaa Mazengo unatoa shukrani zao kwa viongozi wa kata, Wakiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM kata Mheshimiwa Bashir Idi, diwani wa kata Mheshimiwa Bakari Fundikira na wakazi wote kwa ushirikiano wenu ambaye mmetoa kwa mtaa wa Mazengo kwa uongozi.
Kutokana na wakati, itabidi tuende kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka 2019 mpaka 2024. Katika kipindi cha miaka mitano uongozi umetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mtaa wa Kishoka, tumetekeleza kama ifuatavyo. Moja, ulinzi na usalama. Katika kipindi cha miaka mitano tumefanikiwa kupunguza uhalifu kwa 80% kwa kupunguza matukio ya ubakaji, ucheza kamari na pia kwa kushirikiana na polisi kata. Tumegawa daftari kwa kila balozi ili iweze kuandika taarifa za uhalifu. Kupitia zoezi hili limesaidia sana kupunguza uhalifu. Pili, katika sehemu ya miundombinu tumeweza kutekeleza ujenzi wa barabara za mitaa kwa kiwango cha kuzichonga na kuzifungua, pia kushirikiana na mbunge wetu Anthony Mavunde na Mheshimiwa Diwani Samuel Fundikira. Tumeweza kuchimba korongo ambao ndio lilikuwa kero kubwa katika mtaa wa Kishoka. Pia zaidi ya 65% ya nyumba za mtaa wa Kishoka zimeunganishwa na umeme na maji safi ya DUWASA. Pia 90% ya nyumba za mtaa wetu zimepatiwa anwani za makazi na barabara kubwa ambazo zimewekwa vibao kwa majina. Miradi. Mtaa wa Kishoka tuna mradi ambao umetekelezwa kwa ambao ni ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Kishoka ambao umeanzishwa na wadau mbalimbali ikiwa pamoja na Mheshimiwa Diwani, viongozi wa CCM kata na jumuiya zake, wazazi, UWT na vijana, mabalozi na wananchi wote kwa ujumla. Pia tumetekeleza mradi wa TASAF kwa kufyatua kuvijenga vitofali paving kwenye shule yetu ya Chang'ombe. Vile tuna mradi wa TASAF mtaa wa Kishoka, tuna jumla ya walengwa 25 wa TASAF ambao wanaolipwa keshi ni wajumbe 17 na wanaolipwa keshi ni wajumbe 8 na wajumbe 17 kupitia benki ya CRDB. Elimu. Katika kipindi cha miaka mitano 2017 mpaka 2024 watoto wetu wenye umri wa kuanza shule wameandikishwa pia kwa 65%. Tumedhibiti utoro kwa wanafunzi wa msingi na sekondari. Katika kipindi cha 2017 mpaka 24 mtaa wa Kishoka umesimamia usafi na upandaji wa miti ili kutunza mazingira. Uchumi. Tumehamasisha vikundi vya vijana na kina mama wameweza kupatiwa mkopo mbalimbali ya kiserikali. Ushirikiano wa ofisi ya serikali mtaa na Chama cha Mapinduzi kupitia utekelezaji wa ilani wa tawi la Chang'ombe Kati limeweza kupata ofisi ya tawi.
Naomba nisome kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa mtaa Simon Gyum. Kwenye kipindi cha miaka mitano 2019 na 2024 tumefanikiwa kujenga ofisi ya mtaa na ipo hatua ya umaliziaji. Tumepokea milioni 30 kutoka serikali kuu. Pia tulipokea mchango kutoka kwenye soko 250,000, kamati ya maafa ya Chang'ombe 200,000 na mheshimiwa diwani aliweza kutuchangia milioni 2,700,000. Upande wa elimu tumefanikiwa kujenga madarasa 7 na matundu 7. Hadi sasa tuna madarasa 25. Upande wa miundombinu tumefanikiwa kukarabati barabara za mita 5 na kuzibua mitaro ambayo ilikuwa inasaidia kutosababisha maafa. TASAF mtaa Chang'ombe Juu tulikuwa hatuna mfuko wa TASAF, lakini mtaa rasmi umeingia na tumeshafanikiwa kuweka miradi ya pevi katika shule ya msingi Chang'ombe.
Mtaa wa Hamvu kwa kipindi cha 2019 2020 24 serikali ya mtaa ilipewa jukumu la kuhakikisha kwamba barabara zinapitika. Mpaka nasoma taarifa hii sasa hivi barabara za mtaa wa Hamvu zinapitika. Tumetengeneza mifereji na madaraja, na tuna daraja kubwa ambalo linaitwa daraja la Hamvu. Kwa hili nalo tumetekeleza kwa 100%. Ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa. Wananchi wa mtaa wa Hamvu walipenda pia kuona wakati tunamaliza muda huu ofisi yetu ya serikali ya mtaa inafanya kazi na inaendelea na ujenzi. Mtaa wetu unacho kiwanja chenye plot namba 21 block A. Kwa kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali tumepatiwa kufuata vifaa vya kujengea ofisi kama vile kokoto, mchanga, tofali. Na sasa hivi ramani tumeshakamilisha kuchora, kwa hiyo ujenzi wa ofisi utaanza mara moja. Kwenye mtaa wa Hamvu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipewa majukumu manne. Katika majukumu hayo manne, usoko tumekamilisha kwa 100% na tumekamilisha miundombinu na upande wa ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa diwani wetu na rais wetu mchapakazi Mama Samia Suluhu Hassan. Miradi yote hii ni yeye ametuwezesha kupata fedha. Kwa hiyo kazi ambayo tulipewa na wananchi wa mtaa wa Hamvu kwa kipindi cha miaka 5 tumekamilisha.
Asante sana mwenye
Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia 2024 mtaa Chilewa. Katika kipindi cha miaka 5, uongozi na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika mtaa Chilewa tumeitekeleza kama ifuatavyo. Ulinzi na usalama, tumeweza kudhibiti uhalifu zaidi ya 95% kwa vile kwa ukabaji, uchezaji kamari, ukatili wa kijinsia. Vijana 25 wamejiunga na mafunzo ya askari wa akiba. Mtaa wa Chilewa pia tumechangia kiasi cha shilingi 513,000 katika ujenzi wa kituo cha polisi cha Chang'ombe. Miundombinu. Katika kipindi cha miaka 5 2024, barabara 13 kati ya 14 ndani ya mtaa Chilewa zimechonga na zinapitika vizuri, na ofisi ya mkurugenzi wa jiji pamoja na walengwa wa TASAF kuchimba mitaro barabarani inayosaidia kupunguza maafa kwa msimu wa mvua. Zaidi ya 95% ya nyumba za mtaa wa Chilewa zimeunganishiwa huduma ya umeme, maji safi na DUWASA. Na 99% ya nyumba zote zimepatiwa anwani za makazi. Barabara kubwa zote zimepatiwa vibao vya majina. Usafi wa mazingira. Katika kipindi cha miaka 5 2024, katika kipindi mtaa wa Chilewa umekuwa msafi zaidi ya 95% kwa sababu kupitia mikutano ya hadhara tumekuwa tukishauri na kusisitiza wananchi kuzingatia taratibu za kanuni ya usafi wa mazingira, kushiriki usafi wa kila Jumamosi, lakini pia kutoa gharama za mzabuni kwa wakati. Kuhusu elimu, katika kipindi cha miaka 5 watoto wote wenye umri wa kuanza shule wamekuwa wakiandikishwa shule zaidi ya 85%. Tumedhibiti utoro, pia tumefanikiwa kuwapeleka watoto watatu MEMKWA waliokuwa wakifanyishwa kazi za nyumbani wakiwa na umri mdogo. Afya, katika kipindi cha miaka 5 2024 wananchi wamekuwa wakipata huduma za kupima afya bure katika zahanati yetu ya Kwa Habiba, na wanaobainika kuwa na maambukizi wanapewa dawa na matibabu bure kwa kama HIV na TB. Pia tumekuwa tukihamasisha lishe kwa watoto chini ya miaka 5. Tumehamasisha wananchi kujiunga na bima ya afya CHF, lakini pia mpaka sasa tunaendelea kuwasisitiza kupata huduma katika kituo chetu cha afya Chang'ombe. TASAF. Mtaa Chilewa tuna jumla ya walengwa 148 wa TASAF ambao walengwa 50 wanalipwa kwa njia ya mtandao simu, walengwa 26 CRDB na walengwa 72 wanalipwa kesh. Mradi wa maendeleo, mradi wa ujenzi wa ofisi ya mtaa ambao na taratibu za ujenzi zinaendelea kufanyika, zimekamilika, ujenzi utaanza muda wowote. Mradi mwingine wa pili, kufyatua na kubandika vitofali PVC katika ofisi ya kata ya Chang'ombe, mradi unatekelezwa na walengwa wa TASAF. Mitaro ya barabarani iliyochongwa na walengwa wa TASAF ambayo inasaidia kupunguza maafa, lakini bado haijajengewa. Kivuko cha watembea kwa miguu katika mtaa Chilewa kwenda Chamwino, mradi ambao una jitihada za Mheshimiwa Diwani Fundikira na wataalamu kutoka TARURA wameshafika kwenye eneo hilo kwa ajili ya maandalizi ya taratibu za ujenzi wa kivuko hicho. Migogoro ya ardhi, tumefanikiwa kupunguza migogoro ya ardhi kwa kudhibiti ujenzi holela bila vibali, lakini pia katika miaka 5 tumepokea migogoro 4 ya ardhi ambayo miwili tumefanikiwa kuisuluhisha na miwili iko ofisi ya mkurugenzi wa jiji. Vikundi, mtaa Chilewa una jumla ya vikundi 14 ambapo vikundi 10 katika miaka 5 vimenufaika kwa mikopo ya serikali. Vikundi 7 wamerejesha vizuri na kumaliza, na vikundi 3 bado vinaendelea na marejesho.
Asante.
Umoja wa kufa na kuzikana, katika miaka 5 mtaa Chilewa tumekuwa na umoja wa kufa na kuzikana kwa maendeleo zaidi. Vikao na mikutano, katika kipindi cha miaka 5 Mikutano na vikao vimekuwa vikifanyika kwa taratibu za mujibu wa sheria, lakini pia kukiwa na dharura tunafanya. Changamoto, barabara moja ya ndani mtaa Chilewa haijawahi kuchongwa kabisa.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Mwichande Matimbwa, mwenyekiti wa mtaa wa Msamaria, kata ya Chang'ombe. Ninatoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka 5 iliyokuwa madarakani. Hali ya ulinzi na usalama ipo shwari na matukio madogo madogo ya uongozi yanaendelea kuwadhibiti wahalifu kushiriki na walinzi wetu polisi jamii na polisi kata. Vikao vya ulinzi na salama vinafanyika kulingana na mujibu wa kalenda ya vikao. Tunashukuru polisi kata kwa ushirikiano. Usafi wa mazingira, hali ya mtaa ni safi, tunazingatia usafi kila, kila siku na usafi wa wakazi wote mwisho wa mwezi. Kwa viongozi tunahamasisha wakazi kutoka na kufanya kazi ya usafi. Tasafu ya tatu katika kipindi cha 2019 2020, walengwa walifanya shughuli za kuotesha miti kituo cha afya Chang'ombe. 2022 kufungua barabara na miundombinu. 23 24 kufuatia paving na slabu za kujenga eneo la shule ya msingi Chang'ombe na kulipwa ujira wa kazi. Mradi wa postikodi kuweka namba kwenye nyumba na kuzitambua kwa njia ya majina. Kituo cha afya Chang'ombe. Kituo cha afya Chang'ombe kina takriban miaka 2 kikiwa na mafanikio makubwa katika utoaji wa huduma za afya kata ya Chang'ombe na maeneo ya jirani. Lakini penye mafanikio kuna changamoto pia. Mpaka sasa kituo cha afya kina watumishi 31, madaktari, wauguzi pamoja na wataalamu wa maabara na famasia. Kuanzia tarehe 24 mwezi wa 6 2024 kituo kimeanza kufanya kazi rasmi masaa 24. Hivyo basi wananchi wa Chang'ombe mnakaribishwa kuja kupata huduma muda wote.
Naitwa Hemedi Selmani Hemedi, mwenyekiti wa mtaa wa Mtakuja. Kiujumla mtaa wa Mtakuja upo salama kwa 95%. Mimi naomba nizungumze kifupi. Tazungumza habari ya utawala wa ardhi. Utawala wa ardhi katika mtaa wa Mtakuja upo salama, tumeweza kusimamia migogoro ya ardhi, imekwenda vizuri kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Anthony Mavunde na Mheshimiwa Bakari Samuel Fundikira.
Makofi jamani kwa vigelegele.
Ardhi, Mheshimiwa Mji Mwema, kazi uliyoifanya iko vizuri. Mavunde, Bakari Samuel Fundikira wewe na mwenyekiti wa mtaa wewe.
Oye. Oye. Oye, mitano tena.
Naomba niguse kwenye miundombinu. Miundombinu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mtaa wetu una barabara nzuri na uko salama, lakini changamoto huwa hazikosekani. Naomba pia niguse elimu. Upande wa elimu tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Mheshimiwa Mavunde na Diwani Samuel Fundikira. Shule ya sekondari Lukundo tumejenga madarasa 6 yenye thamani ya shilingi milioni 18.
Makofi jamani.
Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani, shule ya Lukundo tunafaulisha vizuri.
Asante sana.
Nishati, umeme. Mheshimiwa Anthony Mavunde tunakushukuru sana. Mtaa wetu ulitupatia nguzo za REA. Tunashukuru. Kuna siku moja tuko kwenye vikao, ila tunaomba utuongezee nguzo kidogo.
Makofi jamani kwa Mavunde jamani.
Mavunde jamani, naenda kidogo haraka haraka kwa sababu ya muda.
Oye.
Lakini pia Mheshimiwa Mavunde nikuombe, mtaa wa Mtakuja, Mheshimiwa Diwani katusaidia tofali 2300
Katibu wa Mji Mwema. Makofi jamani kwa diwani.
kwa ajili ya kujenga ofisi ya CCM tawi la Mtakuja, tawi la Mji Mwema. Tofali hizo zina thamani ya shilingi milioni 3 kasoro. Tofali 2130. Diwani wewe.
Ambavyo utavikabidhi kwa wenyeviti wetu wa mitaa. Picha iko wapi? Picha. Haya. Simon Gyumi. Adija, njoo kwa niaba ya Simon Gyumi. Hayupo. Okay. Haya, njoo bwana. Mohamed, chukua bahasha. Chukua bahasha. Ile bahasha.
Hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. Wanatumikia vyeti vya utumishi bora na Chama cha Mapinduzi kata Chang'ombe.
Rehema Athmani Jigwa.
Rehema Athmani Jigwa, mwenyekiti mama pekee.
Mpe mzee bahasha. Bahasha. Juma Maulidi Kaba.
Alhaji Juma Maulid Mkaba anapewa cheti na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, waziri wa madini. Makofi jamani.
Mpe bahasha, mpe bahasha.
Mwanaisha Mwichande,
Mwenyekiti Mwananchi Mchande mtaa Msamaria anakabidhiwa cheti na waziri wa madini Anthony Peter Mavunde. Hongera sana mama.
Halidi Majidi Hamadi,
Hardi Majid Hamadi mtaa wa Hambu anakabidhiwa cheti na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Makofi jamani.
Abdalla Mtosa.
Senior Abdalla Mtosa mwenyekiti wa wenyeviti. Hao ndio kina mama mtaa wa Hambu wanampongeza mwenyekiti wao wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa kaa vizuri, pata picha na Mheshimiwa Mavunde. Alimembea anataka kupata picha hao, wanataka picha pia.
Nashukuru baada ya zoezi hili ndugu zangu wana CCM na wana kulingana na muda sasa nimkaribishe Mheshimiwa diwani wa kata ya Chang'ombe na yeye walau kwa dakika 5 azungumze na hadhara kidogo, alafu baada ya hapo nadhani moja kwa moja itakuwa ni nafasi yako kwa ajili ya kuongea na wana CCM na wananchi wa kata ya Chang'ombe.
Asante sana.
Ndugu mgeni rasmi, huu mkutano ulikuwa ni mkutano maalum wa wenyeviti wetu wa serikali ya mtaa kwa sababu wametimiza miaka yao mitano katika utumishi wao kwenye kata yetu ya Chang'ombe. Tukawaandalia mkutano rasmi, lakini tukakualika wewe uwe mgeni rasmi kwenye huu mkutano. Tunakushukuru kwa kuja kwako na tunakuombea kwa Mungu azidi kukubariki, kwa sababu tulikupa taarifa ghafla, lakini ulikuja ukasema naacha shughuli nyingine. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Mitano tena kwa Mavunde jamani.
Lakini niseme tu hawa wenye viti kama alivyosema mwenezi, leo sio kama ndio siku yao ya mwisho, hapana. Leo wametimiza miaka mitano, lakini ni watu ambao watagombea tena kwenye uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa, na kwa sababu wamefanya kazi vizuri na imani na wana CCM kwenye mitaa yao watawarudisha tena.
Makofi kwenye viti jamani. Yes.
CCM oye!
Oye.
Na mimi nimefanya nao kazi vizuri. Mheshimiwa Anthony Mavunde, unakumbuka wakati tunahangaika na kituo chetu cha polisi, hali ilikuwa mbaya katika kupata lile eneo. Tukatoka mimi na wewe mpaka kwenda kwa Mheshimiwa Lukuvi, tukafanikisha kupata lile eneo. Tukatoka mimi na wewe tukaenda kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa TAMISEMI, tukapata shilingi milioni 500. Tumejenga kituo chetu cha afya kata ya Chang'ombe na sasa hivi kinafanya kazi masaa 24.
Makofi jamani Chang'ombe.
Nendeni mkatibue. Kituo chetu cha afya kinafanya kazi masaa 24 na kinapokea huduma zote za bima. Nendeni mkapate huduma wakazi wetu wa Chang'ombe. Miradi yetu ya kimkakati, tunajenga kituo cha polisi. Kituo kile Mheshimiwa Anthony Mavunde ulituletea simenti za kuanza ujenzi kwenye kituo chetu, lakini mimi na wenyeviti wangu wa serikali za mitaa tulifanya kazi kubwa katika kuhakikisha kupata fedha za kujenga na kufikisha hali ilivyofika pale. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesikia kilio chetu, akatuletea milioni 265 za kumalizia kituo cha polisi.
Makofi jamani kwa Samia.
Na hivi sasa hivi mkandarasi yupo anafanya kazi, na baada ya miezi miwili kituo chetu kinakuwa kimekamilika, na anatuambia mpaka kwenye mwezi wa 10 huenda kikaanza kutoa huduma kituo cha polisi kata ya Chang'ombe. Lakini kazi hizi ndugu zangu wakazi wa Chang'ombe haziwezi kufanikiwa bila kuwa na connection na watendaji wetu wa kata ya Chang'ombe. Na washukuru sana watendaji wote wa kata ya Chang'ombe, na wamefika kwenye mkutano wetu hapa wakiongozwa na kaimu mtendaji wa kata ya Chang'ombe dada yangu Hadija na wengine wote ambao wako pale, tunafanya nao kazi vizuri sana na wapongeza sana. Lakini sanjari na hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikipongeza chama changu, Chama cha Mapinduzi kata ya Chang'ombe. Ndugu yangu mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Bashiru, nakupongeza sana kwa kazi nzuri unazofanya.
Makofi jamani kwa mwenyekiti Bashiru.
Umeleta mapinduzi kwenye kata yetu. Sasa hivi ulitoa maelekezo ya kujenga ofisi za mitaa, ofisi za chama kwenye kila matawi. Tumeanza na ujenzi wa ofisi ya tawi Mji Mwema, na mpaka sasa hivi kwenye maelekezo yako kwenye kikao chetu cha chama nimeshapeleka tofali 2100 kwa ajili ya kujenga ofisi yetu ya chama.
Makofi jamani kwa diwani.
Haya ni maelekezo ya mwenyekiti wetu wa CCM wa kata ya Chang'ombe ndugu yetu Bashiru. Na baada ya kujenga ofisi yetu ya CCM kata ndani Mji Mwema, tunakwenda kujenga ofisi ya serikali ya mtaa kwa Juma Ikaba. Ofisi yake ile amejenga Mheshimiwa mgeni rasmi, kakaangu Juma Ikaba huyu ni bla zangu, tunafahamiana naye. Amejenga ofisi yake kama vile vituo vya kwa Mrema vile vya kizamani zamani.
Sasa tunakwenda kuvunja ile ofisi yake, tunamjengea ofisi mpya pale ya kisasa.
Makofi jamani kwa diwani mitano tena.
Kwa hiyo tutamjengea Juma Ikaba ofisi mpya ya serikali ya mtaa. Aachane na huo ujenzi wa kizamani zamani huo. Majengo ya kisasa tunataka tuyasimamishe. Lakini sanjari na hiyo, haya yote yanafanikiwa kwa sababu ya ushirikiano wangu mimi, watendaji wa kata ya Chang'ombe, wenye viti wangu wa serikali ya mtaa na chama changu cha Mapinduzi kikiongozwa na ndugu yangu Bashiru na wajumbe wa kamati ya siasa kata ya Chang'ombe yetu wote.
CCM oye!
Kwa hiyo mgeni rasmi, muda umekwenda sana, sitaki kuwa msemaji mkubwa. Kesho katika wenye viti wetu wa serikali ya mtaa wako wenye viti 7, lakini mmoja ametangaza kutogombea, mzee wetu mzee Jumi. Kesho tunakwenda kumwaga rasmi kwenye mtaa wake na kwenye ofisi yake mpya ya serikali ya mtaa tuliyomjengea pale Chang'ombe Juu. Tunakwenda kumwaga kwa heshima mzee wetu mzee Jumi. Amefanya kazi na sisi vizuri sana katika kipindi chote. Kwa hiyo mzee Jumi amesema hatogombea. Kwa heshima kubwa tunakwenda kumuaga kesho kwenye mkutano wake wa mtaa.
Wenye viti wetu wa mitaa oye! Ndugu zangu wa Chang'ombe, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuwezesha tumefika hapa siku ya leo. Na la pili, nichukue fursa hii kuushukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chang'ombe mkiongozwa na mzee wetu mzee Bashir kwa kuona umuhimu wa kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wetu ambao wamehudumu kwa miaka mitano. Ndugu zangu wananchi wa Chang'ombe, tangu mzee wetu huyu na timu yake wameingia katika Chama cha Mapinduzi, Chang'ombe imetulia na inakwenda vizuri na naona mabadiliko makubwa sana ndani ya Chang'ombe.
CCM oye!
Mwenyekiti, hongera sana na timu yako yote. Lakini pia nimpongeze sana ndugu yangu Mheshimiwa Diwani Bakari Fundikira kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Asante. Nachukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Diwani ndugu yangu Bakari Fundikira. Amefanya kazi kubwa sana ndani ya kata hii ya Chang'ombe, anatoa ushirikiano kama mlivyosikia kila mwenyekiti akisimama hapa anamtaja kwa jina kwa mchango aliotoa binafsi au kwa kufuatilia. Kwa mna diwani mzuri ambaye anawajali na ambaye yuko tayari kuzifia shida zenu. Mheshimiwa Diwani, hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge.
Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza wenye viti wote wa mitaa 7. Nimesikiliza taarifa zenu, mmefanya kazi nzuri, mmetimiza wajibu wenu,
Makofi, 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 makofi kwa wenye viti wetu jamani.
mmetimiza wajibu wenu, mmefanya kazi nzuri. Tunaombea kila la heri, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema. Basi wanachama wa Chama cha Mapinduzi ikiwapendeza warudishe tena mje kuwa wagombea, mchaguliwe kuwa wenye viti wa mitaa katika mitaa yetu ambayo mnaiongoza. Hivyo nawapongezeni sana wenye viti wetu kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kwa miaka yote hiyo mitano. Lakini pia kipekee kabisa ni washukuru wananchi wa kata ya Chang'ombe kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetoa kwa viongozi wetu mpaka muda huu wanakamilisha muda wao kuhudumu katika nafasi ya uwenyekiti. Sasa baada ya kuyasema hayo, naomba nizungumze maneno machache nimalize hotuba yangu. Nimewasikiliza wenye viti, na hii kata ya Chang'ombe ni kata ambayo wote tunaiita wilaya ndogo.
CCM oye!
Chang'ombe inahitaji kupiga hatua zaidi. Chang'ombe inahitaji kubadilishwa, na mabadiliko haya yanaendelea kufanyika. Ninyi ni mashahidi, kwenye kata hii hamkuwa tena kipande kimoja cha barabara ya lami. Ukweli uongo?
Ni kweli.
Lakini tumeanza sasa hivi tunayo barabara ya lami, lakini tumetangaza tenda katika mradi wetu wa TACTIC. Tuna awamu tatu. Awamu ya kwanza tumetangaza, awamu ya pili tumetangaza, awamu ya tatu inaigusa Chang'ombe, na hapa tuna fedha za Benki ya Dunia, tunakwenda kujenga stendi ya kisasa
Mavunde oye!
ya eneo letu hili la Chang'ombe. Lakini sio stendi tu, tunajenga na barabara ya lami
CCM oye!
kutoka hapa mpaka Arusha Road. Kwa kutokea hapa mtakuwa mna uwezo wa kuzunguka kwenda barabara ya Arusha pasipo kukanyaga vumbi yoyote. Hiyo ndio Chang'ombe ambayo tunaitaka.
Mavunde oye!
Mama Samia oye! Mama Samia oye! Hizi ni fedha ambazo serikali kupitia uongozi wa Samia Suluhu Hassan tumezipata. Kwa hapa patabadilika, itakuwa ni stendi nzuri, stendi ya kisasa, hakuna vumbi tena, na lami inaunga hapo kwenda mpaka Arusha Road.
Safi.
Tuna shilingi milioni 59 tumeziidhinisha kwa ajili ya mitaro katika soko la Mavunde na kuliongezea uwezo soko lile likae vizuri zaidi.
Mavunde oye!
Lakini pia fedha hiyo itasaidia kurekebisha eneo hili wakati tunasubiri mradi wetu ukija kuanza. Kwa hiyo ni fedha ambayo tumeshaipata, tunaitenga kupitia baraza la madiwani, tarekebisha miundombinu ya pale soko la Mavunde, na hapa pia tutapaweka vizuri wakati tunasubiri mradi mwingine mkubwa. La tatu, kata hii ni kata kubwa, ina watu wengi. Hatukuwahi kuwa na kituo cha afya, mlikuwa mnatembea umbali mrefu. Uongo ukweli?
Kweli kabisa.
Bahati mbaya sana, eneo la kituo cha afya lilikuwa lina changamoto, na eneo lile ilikuwa ni sehemu ambako palipangiwa matumizi kwa mujibu wa master plan, na isingeweza kubadilisha matumizi ya kujenga kituo cha afya. Mumshukuru sana diwani wenu,
Mavunde oye!
mumshukuru sana mheshimiwa diwani. Alilala ofisini kwangu asubuhi, mchana, jioni, tukaongozana naye mimi na yeye mpaka kwa Lukuvi. Mheshimiwa Waziri Mkuu alishatoa maelekezo maeneo haya yasibadilishwe matumizi. Kwa hiyo ilikuwa jambo gumu sana. Tukaenda kwa waziri wa ardhi tukajenga hoja kwa pamoja na kwamba eneo hili limeshapangiwa matumizi na waziri mkuu katoa amri kwamba yasibadilike, sisi tutakwenda kumuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunachokijenga hapa ni kituo cha afya kwa ajili ya wananchi wetu. Serikali ilitusikia, tukapata hayo maamuzi, tukaenda TAMISEMI tukapata milioni 500. Leo mna kituo cha afya Chang'ombe.
CCM oye!
Maana yake yanayokuja yatakuwa makubwa zaidi. Lakini pia ndugu zanguni, mmezungumza na wamesema wenzangu, kata yetu ni kubwa, lazima pia tuhakikishe ulinzi na usalama wa watu wetu. Na moja ya kilio kikubwa cha Chang'ombe ilikuwa ni kituo cha polisi. Kituo cha polisi. Mtakumbuka tulianza kuchangia pale, nilikuja na mkuu wa mkoa Mtaka wakati ule tukachangia, wananchi mlichangia, diwani alichangia, wote kwa pamoja. Lakini nasimama hapa kuishukuru sana Wizara ya Mambo ya Ndani chini ya Waziri Mheshimiwa Masauni na IGP ndugu yetu Wambura, tukiwa na makamu wa rais pale Mtumba kwenye uzinduzi wa kituo cha polisi kikubwa kabisa pale Mtumba, IGP alimwambia makamu wa rais kwamba wanaendelea na ujenzi wa vituo vya polisi na kituo cha polisi cha Chang'ombe watakiongezea fedha Zaidi ya shilingi milioni 250, na mnaona kazi inaendelea pale na msimamizi afande yuko pale. Kwa afande, naomba unifikishie salamu zangu nyingi kwa Wizara ya Mambo ya Ndani na hasa kwa IGP kwa mchango mkubwa wa ujenzi wa kituo cha polisi. Na mimi niahidi mkikamilisha kujenga, mimi nitanunua furniture za ndani za kituo cha polisi hicho.
Mavunde oye!
Safari hii tutafanya kazi ya mapema badala ya kusubiri mvua. Nimeshamwambia na mheshimiwa diwani hapa, tutaleta ule mtambo wetu wa jiji mapema kabisa, tuanze kurekebisha barabara. Na ndugu zangu, nataka niwahakikishie kwamba kazi hii nitaifanya mimi mwenyewe na nitamleta operator mwenyewe na nitalipia mafuta mwenyewe ya kuhakikisha kwamba barabara nyingi,
Mavunde oye!
ili kuhakikisha barabara nyingi za kata yetu ya Chang'ombe zinapitika kwa urahisi. Katika mtaa wa Kishoka, mnajua changamoto kubwa ilikuwa ya korongo letu lile, na baadhi ya barabara zilikuwa hazipitiki. Korongo kule tumerekebisha na tutaendelea kurekebisha ili wananchi wetu wasipate adha. Kuhusu uwezeshaji wa vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu, ndugu zangu wananchi wa kata ya Chang'ombe, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameagiza tena mikopo ya 10% irudishwe tena.
Mama Samia oye!
Kwa ndugu zangu wakina mama, mnakaa chini, makocha yameshikiliwa, taarifa ya habari mnaangalia kwa jirani, TV imechukuliwa, na wengine mnalalia mikeka kwa sababu ya kausha damu. Sasa Mheshimiwa Rais ameliona hili, mikopo inarudi. Niwaombeni wakina mama, niwaombeni vijana mnaotaka bodaboda, mnaotaka bajaji, mnaotaka mikopo. Dodoma jiji ni kati ya halmashauri za majiji machache ambayo tumeachana na mikopo ya shilingi 800,000 milioni 1 kwa watu 10. Sisi tutatoa mkopo wa mpaka shilingi milioni 200 kwa kikundi.
CCM oye!
Nendeni kata ya Mkonze mkaone vijana wa Mkonze. Kuna vijana wanafyatua matofali, tumewakopesha gari. Kwa hiyo nategemea kuwaona vijana wangu wa bodaboda wenye pikipiki za mkataba. Fursa ndio hii, njoo uchukue pikipiki yako.